Bana, ile kauli ya kwamba wapenzi huwa hawana siri, basi kwa siku ya jana imeweza kuonekana na kujireveal wazi wazi kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kipande cha South Africa pale, na kwa celebrity ambao wamekuwa popular sana na wakiwa na influence kubwa sana hata kipande cha hapa Tanzania, kwa sababu ya namba za watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu wamekuwa katika industry kwa kipindi cha muda mrefu, haswa katika kipindi cha tokea 2015 amekuwa akiwika mpaka this time around. So kitu ambacho kimeendelea kuwafanya wawe popular huku ni kwa sababu ya endorsement ambazo wanapata, lakini pia uhusiano ambao wako nao na watu wengine ambao ni ma celebrities wa huku Tanzania. So ile kuwa wanaongelewa sana, basi inazidi kuwafanya kuwa popular siku hadi siku. Na hawa bwana si watu wengine bali ni Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambao hawa bwana wamekuwa wakiwa katika migogoro lakini wamekuja tena wanakuwa wanapatana na vitu kama hivyo, lakini kumekuwa kuna siri nyingi ambazo ziko behind the scene ambazo zimekuwa zikisababisha pia kuleta migogoro kwao na kufanya uaminifu pia uweze kupungua kwa asilimia kadhaa au asilimia fulani. So ule uaminifu ambao unakuwa unapungua ndio ambao unakuwa unachangia kutokea kwa migogoro baina yao. So baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuisha, Shakibu bwana ameweza kutease out kuweza ku reveal kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kikichangia pia mgogoro mkubwa wa mapenzi yake na Zari the Boss Lady, kwa sababu wamekuwa wakigombana, lakini pia wakiweza kurudiana, na chanzo kikubwa kimekuwa kinafichwa kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinasababisha wao kuweza kugombana mara kwa mara na kinafanya pia washindwe kuwa na amani na kupeana ile belief, kuaminiana kwa kipindi cha muda mrefu. So ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea na kuweza kuweka wazi kitu ambacho kimekuwa kikisababisha wao kuweza kuingia katika migogoro, wao kuweza kufight kila muda na kuweza kuingia katika quarrels, kwa sababu tumeweza kuona hata kipindi cha nyuma hapa kidogo wameweza kugombana baada ya Diamondplatnumz kuweza kuonekana yuko na Zari the Boss Lady wakiwa wanafanya challenge fulani hivi ya mapozi, mshikaji akaweza kumind na kuweza kuondoka pia hata kipande cha South Africa na kuingia kipande cha Uganda, kwa sababu huko nako ndiko ambako yuko na harakati zake ambako anaendelea kuzifanya. So hiyo yote bwana, zimekuwa ni vitu ambavyo vinatokea katika mapenzi yao na kusababisha ambao of course vimetawaliwa na wivu wa kimapenzi ambao ndo mkubwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni kitu muhimu zaidi katika mapenzi. Usipokuwa na wivu, of course inaonyesha kama hauja fall in love kwa mtu fulani, haujaweza kumpenda kwa asilimia hizo, ila ukiwa na wivu basi inaonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye unamjali na kumkea na uhitaji mtu mwingine aweze kuingilia kile kitu ambacho unakipambania kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Zari the Boss Lady bwana ameweza kufungukiwa mazito mengi sana na asili nyingi sana ambazo hizo bwana zimeweza kumfanya pia aweze kushtuka, kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa havielewi ambavyo vinafanyika inside kwenye core kabisa. Yani kuna zile siri ambazo zinakuwa ni za ndani kabisa, hata mtu mwingine wa karibu yako kumwambia basi inakuwa ni kipengele kidogo. So hivyo ni vitu ambavyo of course vinakupo vinafanyika baina ya watu wawili, lakini wanakuwa wameamua tu kuweka siri. So hivyo bwana Zari the Boss Lady hakuweza kuambiwa kwa namna moja au nyingine. So ni vitu ambavyo vilikuwa vya ndani sana. So baada ya kutokea hili jambo la Shakibu kuanza kutease out na kutaka kuanza kumwelekeza kiundani, basi imekuwa kama ni surprise hivi kwa Zari the Boss Lady kukutana na vitu kama hivyo, na vimeweza kumshangaza sana, kwa sababu hakuweza kuamini kwamba mtu ambaye amekuwa akichangia kwa asilimia kubwa sana mahusiano yake kuvunjika, basi ni uwepo wa Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aliweza pia alipokuja hapa Tanzania kuweza kusaini lake jingine la masuala ya pads na vitu kama hivyo, aliweza kumsifia sana Zuchu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha upendo mkubwa sana haswa kwa familia yake, lakini pia kwa watoto wake ambao amewapata na Diamondplatnumz, nikimzungumzia Tiffah na Nillan. So amekuwa Zuchu akionyesha upendo mkubwa sana na care kubwa sana, na hata watoto wakitoka kipande cha South Africa wakiweza kuja hapa Tanzania, basi yeye ana feel kwamba hata kama yeye hayupo hapa Tanzania, basi ana feel kwamba wapo katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi, kutokana na Zuchu amekuwa akionyesha ile vibe ambayo ni kubwa sana kutoka kwa watoto wake, japokuwa yeye hajafanikiwa kumpatia Diamondplatnumz mtoto. So kwa yeye akatem kwamba ni upendo ambao ni mkubwa sana ambao Zuchu yuko nao, so hakutarajia kuweza kukutana na hili ambalo Shakibu ameweza kumfungukia na kuweza kumuelezea kuhusiana na Zuchu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha yeye na Zarithebosslady na Shakibu kuweza kuwa wanagombana mara kwa mara, mapenzi yao yanakuwa hayatulii mara kwa mara wanakuwa wanaingia katika quarrels. Ni kutokana na hivyo, kwa sababu hili limekuwa kwake ni jambo geni na kumfanya pia awe surprise sana na kuweza kuona kumbe basi technique ya Zuchu kuweza kuwa karibu sana na watoto wa diamondplatnumz ilikuwa basi ni kuweza kumfikia Shakibu ili aweze kujenga naye uhusiano na sometimes afike hata kujenga uhusiano wa kimapenzi. Lakini kwa Shakibu basi kuna kitu bado hajaona kwamba labda Zuchu anaweza kafaa kuwa mpenzi wake, that's why ameamua kuweza kufunguka haya mazito kwa Zarithebosslady na kumfanya pia Zarithebosslady kuweza kubaki na mshangao tu na kuweza kushangaa, na ni 100% anaweza akamwamini Shakibu na akashindwa kuamini kwamba huenda ikawa ni trick tu ya Shakibu sometimes ameweza kuitengeneza na haijakuwa haijabeba wala ukweli ambao ni mkubwa sana kuhusiana na hili swala. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hii kitu bwana imeweza kufika mpaka kipande cha Tanzania na kuweza kumkuta Zuchu kwa sababu ndiye moja kati ya wahusika ambao wamekuwa wakishutumiwa kuhusiana na hili swala kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiingilia mapenzi yake Zari na Shakibu na kuyafanya pia yawe disturbed sana. Lakini kwa Zuchu ameweza kushangaza sana na hivi vitu kwa sababu kwake anaona kama ni vitu ambavyo hakupanga wala hajafanya kwa lolote, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha upendo kwa watoto wa diamondplatnumz kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yule pale ni mpenzi wake diamondplatnumz. So obvious kama ameamua kuishi naye na amemkubali, basi inabidi akubali na vitu vyake vyote ambavyo yuko navyo, nikimaanisha yuko na watoto, yuko na kila kitu, yuko na mama yake na vitu vyote, inabidi wote awa appreciate na kuwapenda kwa asilimia kubwa sana. So yeye kufanya hivyo akawa anaonekana kama vile anakuwa anampenda mpenzi wake wa Zarithebosslady, kitu ambacho sio. So ni kitu ambacho of course kimeweza kumkata kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumfanya pia aweze kujiona kwamba amekosewa kwa kiasi kikubwa sana na Shakibu basi, na imeweza kumfungua kuweza kuona kwamba labda Shakibu yuko na side plan ambayo anataka ifanye, au ni mtu ambaye anahitaji kuweza kutrend sometimes, kwa sababu akitrend basi attention inakuwa kubwa, na hata pia business zake, biashara anazofanya basi zinakuwa zinaondoka, zinakuwa zinaenda. Huenda akametafuta trick kama hiyo ili kuhakikisha kwamba anafanya promotion ya kitu chake ambacho kinakuja, kwa sababu kuna bidhaa ambazo alisema kwamba anazi launch out hivi soon. So kwa Zuchu ameweza kutafsiri katika namna kama hiyo, lakini imeweza kumfanya pia aweze kufeel vibaya, kwa sababu anaamini kwamba vitu kama hivi akiweza kuvisikia diamondplatnumz kama mwanaume naye ataweza kujisikia vibaya sana kwamba kumbe mtu ambaye namuona kama yuko safe kwangu ananichiti na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku ikamfanya pia aweze kuona kwamba hakuna uaminifu hapa katikati, na mwisho wa siku pia inaweza ikazua pia hata ugomvi ambao ni mkubwa zaidi na kuvunja kabisa uhusiano wao ambao upo hapa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia kuchitiwa na mtu mwingine. So ni vitu ambavyo of course so vizuri kwa asilimia kubwa sana, na kama vina ukweli ndani yake basi utaweza kubainika hapa suni tu, na tutaweza kuletea na mwenyewe utaweza kuelewa ni nini ambacho kinazidi kuendelea siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.